But fellow Kenyans, it is not just our corporate citizens. It is also us in the political class and how we manipulate this so-called Unga crisis every election in an attempt to gain political mileage. We in the political class, it is so unfortunate but shocking that we have the audacity to politicize the misery of the most vulnerable in our society. But let me say it is even more distasteful for us to seek political gain and make political capital out of the suffering of the vulnerable without even attempting to offer solutions. And to this end, I invite all of them to join the community not of mourners or grumblers, even when you serve in government. But I ask you all to join the community of solution givers, for this is where the future of our country lies. I want to thank you all. May God bless you all, and may God continue to shine his blessings on this Republic of Kenya. Asanteni sana. Sasa ningependa nichukue nafasi hii nimualike rafiki yetu ambaye ataongea kwa niaba ya wenzetu hawa wote, Wakenya wetu wasafi ambao wamekubaliana tuungane pamoja, tushirikiane, kwa sababu nchi hii inatuhitaji sisi wote. Na ndipo nashukuru hawa wenzetu kwa sababu ya maono yao na vile wamekubali kushirikiana pamoja nasi, ndio tusaidie wananchi wetu ambao zote twajua wameumia zaidi, na wamekubali tushirikiane, tutafute suluhu ya sasa wakati tunaendelea kutafuta suluhu ya kudumu. Na ndio nasema Kenya hii tukitaka kwenda mbele, njia ni mbili. Moja, umepatiwa nafasi ya kuhudumu, lakini badala ya kuhudumu kazi yako ni kulalamika. Mimi nashukuru wenzetu kwa sababu wamesema hawatalalamika, watakaa pamoja nasi watusaidie kutafuta suluhu.